Kweli I didn't expect, lakini vibe ilikuwa inalipa kama unavyoona, watu walikuwa wana energy ya kutosha. So I was very surprised, lakini pia nilikuwa happy, yes, and overwhelmed.
Oh yeah. Maua Sama EP. Hii ni EP yako ya ngapi?
EP ya pili.
Ya pili. Are you excited?
Yeah, I'm very much excited.
Why you are excited?
Sababu mapokezi ya nyimbo yamekuwa mazuri, watu wamekubali, watu wamependa nyimbo ya Kariakoo, lakini pia kama unavyoona leo tumetease wimbo na Ally. Kwa hiyo ni vibe juu ya vibe, so yeah, vibes on vibe, baby.
Oh yeah. Vibes on vibe, baby. Maua na Ally wana it's weird. Maua na Ally wana chemistry kubwa. Ally na, I mean Ally na Nandy wana chemistry kubwa. Nandy na Maua wana chemistry kubwa. Hamjawahi kufikiria kuja na ngoma ya wote watatu?
Hapana, hajawahi kufikiria, lakini they are very talented as well. Sio mbaya kama itatokea. Yeah.
Hamjawahi kukutana kwenye studio session wote watatu?
Tumeshawahi kukutana, lakini tukutana kwenye wimbo wa Poa ambao tulikuwa tunarekodi Poa mimi na Nandy. Ally alikuwepo pia.
Oh yeah.
Yeah.
Haikutokea convo ya ghafla tu, ah, jamani tufanye ngoma pamoja, mbona kaa tunaweza?
Vibe ilikuwa poa that night, so haikuwa na vibe ya kurekodi wimbo mwingine. Yeah.
Yeah. Nilikuwa naongea na Mark akanambia we wanted this kabla haijaanza hii session. Nikasema how? Maana mimi nimefika hapa nikasema viti viko wapi? Akanambia hapa leo hamna viti, leo tunasimama.
Hapa leo tunaruka tu, leo ni kuruka na kuenjoy.
Haukuogopa the idea kwamba okay, tumezoea watu wanaenda wanatulia, vinywaji, chakula ndo wanasikiliza EP. Kwako imekuwa vibes on vibes. Watu wamekula high heels na wamesimama vile vile wana vibe.
Yes. Sikutaka kufanya kitu kwa mazoea kwa sababu kila mtu anafanya, so nataka kuja kitofauti kidogo. Hata mimi na management yangu tulikaa chini tukakubaliana kwamba this time around tuje tofauti, kwa sababu hata summer experience ni experience ambayo nime experience mimi, haiku experience mtu mwingine, so I thought tuje na hii idea ya kitofauti kidogo.
Oh yeah.
Yeah.
Maua, kuna video zako nyingine na Ally, watu wanasemaga Maua na Ally mbona mnatuchanganya? Mbona kama mko kwenye huba zito, alafu baadaye my sister Maua, my brother Ally, mbona mnatuchanganya?
My brother, my blaza.
Kuna brother na blaza. Kwa yule ni blaza.
He's my brother. My brother, yes.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini unaonaga hizi DM zako kwamba watu wanaanza kuconcern ule ukaribu wenu?
Watu wana concern, watu wanaongea sana, lakini mimi na yeye we are just friends and we are more like brother and sister, kaka na dada. Yeah.
Okay, I like that. Mwijaku sasa hivi uko naye karibu kwa sababu ukaribu wako na Crown wote tunaufahamu, management yako ina ukaribu na Crown, lakini pia Mwijaku ni mfanyakazi wa Crown. So kwa namna moja ama nyingine mnakuwa na uhusiano wa moja kwa moja. Kuna namna huwa unamkataza kwamba Mwijaku bana, kuna vitu unaongeaga unavuka mipaka, mimi sitaki hivyo vitu.
Akivuka mipaka tunagombana, tunapatana. Mimi na Mwijaku we have a long way back. I mean, we had a long way back, lakini pia we are going ni wa mtu na familia.
Yeah.
So hatuna tatizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikamchana au yeye akanichana, lakini akivuka mipaka na tunaenda hapa kwenye sheria. Lakini we are good.
Ile ya mwisho mlimaliza vizuri?
Alikuja akaniomba msamaha, aligaragara sana Mwijaku.
Aligaragara chini.
Aliniomba sana msamaha, so nikaona ngoja nimwache. Yeah.
So hakutoa hata 100.
Ah, anapata wapi?
Hakutoa. Ah, ana nyumba ya bilioni 3 yule.
Ana.
Ana. Jamani ana ghorofa yule mama.
I'm joking bana. I think, I mean, yaliisha. Yeah.
Okay. Kuna kipindi alikuwa anazungumza sijui Maua mumewe ameolewa nini. Hizi zilikuwa na ukweli wowote?
Mimi nikiolewa nitakwambia. Usijali.
Utatuambia wote Watanzania.
Nitawaambia Watanzania. Jamani, jimbo ya lina mtu, lina mtu.
Ya laiti.
Sasa ya laiti shakuwa laiti wa mtu.
Yeah. Nakumbuka kuna kipindi ulisema unataka ufanye surgery wewe.
Nataka nifanye surgery.
Surgery ya nini?
Nataka nijaribu kufanya surgery yaani nikibana tumbo hivi ikawa kama
Ah, Maua una tumbo dogo sana wewe.
we umeona tumbo langu. Yaani nikibana nikabana nini nikaondoa mafuta ya matumbo afu nikaweka huku kwenye yeye afu nikaongeza sasa nataka kama
Ni kubwa. Tumbo. Kwenye makalio. Sasa ukiwa na makalio makubwa utakuwaje hivyo Maua?
nataka niwe nakunyia kwa mbali.
New experience. New experience.
Nataka niwe nakunyia kwa mbali kule.
Ukimwangalia nani mdada unasema okay, I wish I have that.
Malaika.
Malaika. You want to be like Malaika.
Maini Mwijaku anasema.
Maini. Yeah. Malaini.
Sijui sasa, but yeah, something like that.
Ah, so unapenda shape yake?
Wewe ukinizoom unaniona hivyo ita.
Ah, usiwe vile. Sasa utakuwaje mwili mdogo?
Hujanizoom, wewe ukiniangalia hivi nikana
Ah, na kuzoom lakini sikupati.
unipate? Haya, inabidi unipate mara kujitahidi unione.
Hapo utakuwaje?
Si ndio?
Ah, kifua kidogo, makalio ndo makubwa.
Eh, yani hivi kifua changu. Afu kitu kingine chui, afu kujuu huku niende. Sasa wewe ananizoom tena.
Anakuzoom muhimu. Muhimu. Wewe kama malaika mchezo.
Umenitafuta mpaka umenipata kwenye uchi.
No, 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 no. Na, I'm just asking kwa sababu wewe mwenyewe uliandika.
Eh, nataka nijitahidi kidogo. Sema naogopa, watu wanakufa.
Ni unaogopa? Unaogopa?
Watu wanakufa na
Ah, wanakufa wasipofuata procedures zile zinazotakiwa.
ukai nasikia.
Ukae.
Maybe nasikia ukai, like shafika ile ukai.
Wewe uliona.
Nikaa inatapakaa. Mtihani na kwa fulani nasikia.
Wewe uliona wapi? Unasikia tu, unatakiwa ukashuhudie.
Eh. Sasa ile nikishafyatua kitoto kimoja ndio naichapa ile.
Kwani sasa hivi una watoto ngapi?
Sina mtoto.
Huna kabisa.
Yaani sina mtoto.
Ah, so unataka usiriski.
Sina surgery, eh.
Utaki kuriski. Ili ikitokea kama kuna madhara.
Eh, kwa hiyo yaani kwa mfano yale mafuta mafuta sasa ndo nayajaza huko.
Ah.
Najiachia na kula.
Okay.
Inakuwa na kisinzisha si mtoto.
Ah.
Alafu ikimaliza ndo naenda naye kama dude.
Ukipiga hesabu hiyo inaweza ikawa mwaka gani?
Hapo kwenye mwaka Mungu akinijalia niombee sasa.
Sasa unaweza ukakuta aka kaishu.
Unajua kwanza kuna kupiga hesabu alafu kuna kupata wewe sasa kukuwekea mtoto.
Mungu akikupa kwanza.
Eh, inshallah.
Kwanza wewe unatamani uzae nje ya ndoa au ndani ya ndoa?
Si ndio ninasema niombee ndugu yangu, yani niweke kwenye maombi ili niweze kuzaa.
Ah, upate ndoa. Yeah, that's nice.
Yeah.
That's nice. So ila ningekuangalia hivi sikuoni kwenye yale maini mengi, alafu mwili mdogo.
Unioni kama maini inabidi unione. Yaani zoom mpaka unione.
Hivi Maua, kweli unakuwaga serious unataka kufanya surgery?
Vaa miwani, eh?
Unakuwaga serious unataka kufanya surgery?
Natamani mimi na kitumbo kidogo niwe napiga nini body.
Ushaanza kuweka hela
Niweke hela nini hela inakuwepo.
ya surgery? Au unayo?
Yes.
Ni kama shilingi ngapi hivi? Ushapiga hesabu? Labda ushafanya research na
Ah, sijafanya research lakini nilisikia China ndio sehemu nzuri ya kufanya.
China.
I'm joking. Mimi Uturuki wanakufa nasikia.
Uturuki au? Ah, China ndo kuzuri.
China nasikia ndo kuzuri.
Maua, usije ukawa serious. Mbona unajua una details ndugu yangu.
Nimefanya uchunguzi. Hamna bwana, mimi nakutania wewe usije.
Una rafiki yako labda ambaye amefanya?
Marafiki zangu ambao wamefanya Yesu hapo, lakini mimi natamani kuwa hivi hivi bwana. Kwani hamnipendi hivi? Hamnipendi?
No, no, we love you the way you are.
Yes, I love the way I am.
Kuna stories za majuto kwa marafiki zako?
Mimi natania tu. Hamna. Wengi wamepewa, kila mtu anajipenda the way alivyo, amejitengeneza, iko confident. Unajua kinacho kutukosti ni hivi vitambi, lakini kitu kingine unaona ni lazima niweke mkono hivi kwenye kuzungumza.
Wewe una kitambi bana. Yeah.
Lakini we are good.
Oh yeah. Hivi ushampata bodyguard?
Sijapata bodyguard. Bodyguard nimepata, like wanatuma my request lakini bado naendelea kuangalia. Nataka vigezo vile vigumu sana.
Hivi unataka nini na nini?
Wakasema ile barua yangu utaona nataka nini?
Nikumbushe ile mtu kama anaona hapa.
Vigezo viko pale kwenye bio. Angalia pale kwenye page.
Niangalie. Hapa kwenye biography yako? Kabisa.
Vigezo vyangu viko very open lakini watu wanaviona vigumu.
Hebu niangalie hapa ili
Wadada wengi ni mashangazi. Mimi sasa sitaki shangazi.
hautaki mishangazi.
Nataka mtu awe wa mazoezi. Sasa sababu unajua watu wengi wanakuwa na fujo. Kwenye kazi zetu sisi tunahitaji ulinzi. Kuna sehemu ambazo kweli utakuwa unahitaji mlinzi mwenye nguvu afu ni wa kike. Naye akiwa mimi nakimbia naye anafanya hivi itakuwa ngumu, kwa hiyo inabidi aweze kuniprotect.
Kwa sioni hapa Maua lakini.
Huwezi kuona hapo sasa hivi na post kila siku. Sasa nimetoa EP, I'm busy.
Ah, okay.
I'm busy. I have a lot.
Loveness yule ulijaribu kuongea naye?
Watu wengi wamemsuggest. Sijajua kama atapendezwa. Ila mimi ninamuona kabisa ni mtu ambaye tukifanya kazi pamoja tutafanya vizuri sana.
Ila wewe unamwona anafaa. Loveness.
Yeah.
Hebu zungumza naye, unaweza ukakuta na kuangalia.
Sasa siwezi kuzungumza naye kwenye mitandao, ile ni biashara.
Ah, sasa unamwambia Love nitafute.
Lazima yule ana brand yake ameitengeneza. Ni ule mwili ameutengeneza kwa muda mrefu. So siwezi tu kumtangaza hivi kwenye Insta.
Ana ushape.
Lazima nitumie procedure kumtafuta.
Hivi unaendaga gym wewe?
Naenda kwa Denzel pale, lakini nimemkimbia ataniua.
Kwa nini? Kwa nini hivi ukienda gym wewe unataka kupoteza nini hapa?
Nilikuwa nataka kanifanyie surgery, lakini yule ataniua yule, ana mazoezi ila ana huruma.
Sajali ya
Sema he's very good katika matrainer Tanzania.
ana huruma.
He's very good.
Oh yeah. Unaweza kuongozana na Ali, ujue Ali mtu wa mazoezi sana.
Huko ameshazima wenzao hapo.
Wapo sana.